Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Pipi Tida. Huyu ni mwanadada mrembo kabisa ambaye ni dada ambaye anacheza sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi tumezoea kumuona kwenye mitandao ya kijamii, tumezoea kumuona TikTok huko, lakini pia Instagram akiwa anacheza nyimbo za wasanii mbalimbali. Lakini pia Pipi amefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Leo niko naye hapa, nimekuja kumtembelea, tupige story, tumfahamu Pipi Tida ni nani, jina lake halisi, lakini je, zile vitu ambavyo anavifanyaga kwenye mitandao ya kijamii inakuwaje kuwaje? Unajua kucheza kwenye mitandao ya kijamii kila mtu anazungumza la kwake. Asilimia kubwa ya watu wanaofanya vitu kama vile, wengi wao wanachukuliwa kama sio kwa ubaya, na sizungumzi kwa ubaya, ila kuna hii kauli wanaita chura. Chura. Kwa leo niko na Pipi Tida, tutafahamu vingi, lakini pia kama unakumbuka hapa kati Pipi naye ni moja kati ya watu ambao waliitwa na mheshimiwa mama yetu Gwajima. Hili sakata lake pia limeisha vipi? Niko na Pipi Tida, nitazungumza naye. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV, kaa nami. Pipi, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Kwa nini umejificha huku mbali?
Mimi sio dada mjini bana. Kwa ndo maana nakaa sehemu za vijijini vijijini huku.
Kwa nini umesema wewe sio dada wa mjini? Natamani nifahamu kitu.
Yaani sio mtu wa starehe.
Okay.
Kwa mjini hapa ni usu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sio mtu wa kwenda sijui maklabu, kunywa pombe, outing nyingi na watu.
Yeah, siko hivyo.
Tusimzungumzie Pipi huyo kwanza. Tumfahamu Pipi Tida ni nani, ni mwenyeji wa wapi? Wengi tunafahamu Pipi Tida kwa kumuona tu kwenye zile vitu vyake anavyovifanya, lakini hatumfahamu jina lake halisi, mwenyeji wa wapi, lakini pia tufahamu historia yake ya maisha kwa ufupi. Kila mtu ana kitu ambacho aliwahi kukipitia kwenye maisha yake. Tufahamu Pipi Tida.
Mimi jina langu halisi ni Matilda Wisa. Ni mzao wa Iringa, Muhehe.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Pia mimi ni mama wa mtoto mmoja
Wa kike wa kiume?
wa kike, anaitwa Salma.
Okay. Natamani nifahamu Pipi kitu kimoja. Mzao wa Iringa. Ulizaliwa Iringa ndo ukaja Dar es Salaam ama umezaliwa hapa hapa Dar es Salaam?
Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo mtoto wa mjini mjini wenyewe wanasema kwa sauti ya Mauzinde.
Yeah, mtoto wa mjini mjini, wa Vingunguti tena.
Usiniambie. Vingunguti kule kwa kina dadangu za Kijiwenongo ama
Yeah, Kiembe Mbuzi.
si ndio kule wanasemaga Uswahilini, Uswahilini sana. Okay. Sawa, tutazungumza hivyo vitu pia. Historia ya maisha ya Pipi Tida, umesoma wapi?
Nimesoma shule ya msingi Vingunguti.
Okay.
Yeah, sekondari nimesoma mkoani Songea kwa mama. Yeah.
Alikuhitaji ndo ukaenda ama ulitamani kwenda kukaa na mama karibu ndo maana ukaamua kwenda kule?
No, mamangu ipo huku huku ila alinipeleka kusoma mkoani kwa sababu ya nilikuwa kidogo mkorofi.
Kivipi?
Yaani napenda kupigana. Kwa mama akaniambia huyu inabidi aende akasome mkoani huko, imradi afundishwe adabu.
Oh. Ukapigwe sasa. Sawa sawa. Kwa ndo ukaenda kusomea kule.
Yeah, nimesoma mkoani, nilipotoka nikarudi huku nikasoma Magomeni Baptisti.
Sawa.
Hivyo
Elimu yako umemaliza chuo ama ndo baada ya kumaliza form 4 ikaishia hapo?
nimeishia form 3 baada ya kubeba mimba.
Kivipi? Yani sijaelewa hapo. Mama alimetoa ruhusa mtu akibeba mimba na uwezo wa kurudi shule, na wewe ulishabeba mimba backward, kwa nini kufikiria swala kurudi shule? Lakini pia natamani nifahamu kitu hapa, sio kwa ubaya. Na sitamani kuona mtu yoyote anakudharau kutokana na hiki. Natamani tupate historia kidogo, ilikuwaje mpaka ukabeba mimba, lakini pia kwa nini hukufikiria tena kurudi shule baada ya kujifungua na nini?
Mimi nilibeba mimba. Nahisi ilikuwa ni utoto sijui. Kwa hiyo nilidanganyana na mtoto mwenzangu mwanafunzi.
Okay.
Tukageana mimba hivyo. Kwa hiyo mimi nikaendelea kubaki na mimba yangu, nikalea, nikazaa. Baada ya kuzaa changamoto ya kumlea mtoto kwa sababu mzazi mwenzangu ni mdogo. Yeah. Ikanisababishia nisirudi tena shule, nianze biashara za hapa na pale, kuuzauza miogo, karanga. Hivyo
Na umeacha shule ukiwa mwaka gani ilikuwa?
2017.
Na ndio hapo ulikuwa uko form 3.
Yeah, niko form 3.
Natamani nifahamu kitu kutoka kwa mzazi mwenzio. I think you're proud kwa kuwa mama, si ndio?
Yeah.
Tufahamu hili la mzazi mwenzio. Yeye ana huduma kwa mtoto, familia yake, ndugu zake imekaaje? Kwa sababu mpaka inafikia hatua unabeba mimba, ina maana hata ndugu wa upande wa pili wa mwanaume wanapata nafasi ya kufahamu kutokana na, sidhani kama mzazi hakukupeleka, maana tunawajua wazazi wetu haswa hawa wa Uswahilini, anaweza akakubeba usiku mkuku mkuku kukupeleka kwa muhusika. Ukifika kule ilikuwaje kwanza kwako baada ya mzazi kugundua wewe ni mjamzito?
Mamangu aliniambia kwamba inabidi umtaje huyo aliyokujaza mimba imradi apelekwe polisi. Kwa kuwa mimi nilikuwa nampenda mtu wangu, sikuweza kumtaja mpaka nimekuja kuzaa.
Okay.
Nilivyozaa ikabidi wanipeleke kwa familia yao, tukaongea nao wakawa wanamhudumia mtoto pamoja na mimi. Nimekaa nao miaka 2. Hivyo nikawa nasubiria ndoa. Sasa mzazi mwenzangu ni kijana Yeah.
Mm.
Kwa ujana ule akasema mimi sioi Mkristo, kaoa sasa hivi Muislamu mwenzake. Hivyo.
Na mtoto anaishi naye bado ama unaishi naye wewe?
No, mtoto naishi naye mwenyewe.
Okay. Ilikuwaje sasa baada ya kuona sasa yeye kashakuachisha wewe shule na yeye aliendelea na shule ama ndo naye aliishia hapo hapo?
Yeye alikuwa anafanya fanya kazi, yeye amemaliza mpaka form 4, akawa anaendelea na kazi za hapa na pale, na alikuwa anamsaidia mtoto wake kipindi yupo mdogo.
Ila kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi anajitafuta. Kipindi kile alikuwa anaasu kwa sababu alikuwa anaogopa mimi mdogo, mtoto hivyo. Ila kwa sasa hivi ni anajitafuta, siwe muongo. Kwa hiyo swala la kumhudumia mtoto nimwambia stop. Tafuta maisha yako kwanza na mke wako. Mimi nina uwezo wa kumhudumia mtoto. Utavokuja kukaa sawa, utakuja kumsaidia mtoto.
mchukue mtoto msaidie.
Yeah.
Okay, kwa uko willing na hicho kitu.
Yeah.
Wanawake wachache sana wanakubaliana na hili swala la mwanaume kuoa mwanamke mwingine na bado mtoto akachukua uamuzi wa kumlea yeye mwenyewe bila mwanaume kuwepo. Ulifikiria nini kwenye hilo?
Sikutaka mwanangu kumtengenezea uadui na mama yake wa kufikia, kwa sababu sisi wazazi unavyohitaji huduma kutoka kwa mzazi mwenzako, baadaye inakuja kutokea kero, utakuwa unampigia, afu pia inakuwa ni mazoea.
Okay.
Mtoto akiumwa utataka kumpigia mzazi mwenzako. Sasa kwa upande wa pili, kwa mwanamke wake, sijajua kwa roho yake, lakini huwa wanawake wengi inatumiza.
Amwambie mtoto anaumwa. Unajua ni ngumu sana ya.
Kwa niliona baadaye sije kamtengenezea mwanangu akachukiwa na mama yake. So kwa sasa hivi nina uwezo, mtoto nitamsaidia mwenyewe kwa kila kitu. Ukijisikia kutuma kama 2000, 3000 utamtumia.
Kumnunulia kitu. Okay.
Ila una relax, endelea na familia yako. Mtoto ukimuhitaji atakuja, ila sihitaji huduma kwa sasa hivi.
Yoyote. Na anatuma japokuwa umekataa kupokea huduma yake.
Akiongea na mtoto wake mwanae ndo anaweza akamwambia baba nitumie hela juisi, anakutumia, atamtumia.
Okay.
Yeah.
Lakini haijakaa tu siku akasema pipi, nimekutumia 200,000 hiyo kwa ajili ya mtoto, labda shilingi 20,000 30,000. Tunajua asilimia kubwa ya watu ambao tuko nao ni wale sijui mabodaboda, madereva wa magari makubwa, kutokana na elimu zetu, sio kwa ubaya na sio semi kwa ubaya, ila ni asilimia kubwa ya wanaume ambao ndo wapo sana.
Mzazi mwenzangu, nirudie tena, ni mvulana. Yaani kajitusha jukumu la kuoa lakini ni mvulana. Kwamba atahitaji yeye kuvaa.
Yeah, that's
Kwa jukumu la kukumbuka labda nimtumie mwanangu 200,000, laki uongo.
true.
Hajafikia huko, ana kipato kidogo.
Okay.
Kwa kipato anachopata ni kwa ajili ya kwake na mzazi mwenzake.
Okay.
Atamtumia mwanae hela ambayo anaomba. Labda baba anataka juisi. Juisi unajua atatuma 5,000, atatuma 10,000.
Okay.
Hivyo labda birthday yake, naomba nitume hela mtoto ya keki. Sawa, lakini keki tunamnunulia. Naomba niongezee. Hivyo.
Kwa hajawa nyuma, bado ana support hata kwa kile kidogo alichokuwa nacho.
Ya, nafurahia hicho.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho unajivunia kwa baba mtoto wako ambaye umezaa naye?
Mzuri mzazi mwenzangu. Hicho tu.
Usiniambie. Kwa nini unajivunia uzuri? Kuna ile kitu najivunia kwa sababu ni mwanaume ambaye amenifanya nimekuwa mama for the first time, lakini pia hajawa bora baba, ni baba bora kwa mtoto wake, hata kama hana lakini anatoa. Kwa nini uzuri ndugu yangu?
Mimi najivunia kafanya na aso. Yaani napambana kwa ajili ya mtoto.
Yeah.
Yeah. Afu namkubali mzazi mwenzangu japokuwa na maisha yake. Yeah. So
Pengine ikitokea ametamani wewe ubadilishe dini sasa. Are you ready?
hapana, ni mvulana, yani siwezi kwa sasa hivi kutembea na mvulana. Yaani yule ni mzazi mwenzangu kwa kipindi. Yaani aliniwahi kipindi kile sijielewi, ila kwa sasa hivi siwezi kutembea na lika lake. Lika kama la kwake. Yaani kuachana hivyo hata yeye siwezi tena kurudiana naye au kuwepo naye kwa sababu ni mdogo.
Nini sasa?
Unajua kiukweli Pipi unanifanya niwe na maswali mengi sana. Natamani kufahamu vingi. Sawa, sio kwa ubaya. Tulifahamu hili. Huwezi kutembea na mwanaume wa lika lake.
Yeah.
Ana miaka mingapi kwa makadirio? 20 ngapi? Tunaenda kwenye 25, 26 hivi.
Ana 26 hivi anaingia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa maana ni mvulana. Na pengine kwa PPA wanaume ambao wanaweza kaenda nao somewhere ni kuanzia wapi na wapi?
Kwanza miaka 35 kwenda mbele.
Why?
Na imani huyu anaweza akaniambia hata kaa chini nikakaa.
Kwa nini hao 26, 27 huwezi kukaa chini?
Siwezi kwa sababu nawajua hawajatulia. Mimi na imani mtu mbaba mwenye miaka 35 na uwezo hata mimi mwenyewe kumcontrol kwamba usidate na vitoto vitoto, yani utanizalilisha na akanielewa. Ila hivi vivulana hawezi kuelewa. Kwa hiyo yani siwawezi. Siwawezi, yani siwezi kuwasikiliza na wao hawawezi kunisikiliza. Kwa hiyo tutaumizana.
Tutaumizana kichwa. Sawa. Ni kipi ambacho unakijutia sana kwenye huo ujana ambao uliupitia? Kabla hatujaja huku kwenye hizi mambo za kucheza na nini, maana tunajua kwenye hustling kote ndo umekuja umefikia huku. Natamani nifahamu kipi ambacho unakijutia kwenye huo ujana mpaka umefikia hatua umebeba mimba. Kipi ambacho unakijutia kwenye huo ujana ambao ulipitia?
No, hakuna mimi kitu ninachokijutia. Kwa sababu na imani kipindi ambacho napata mpaka ujauzito nilikuwa sijielewi. Kwa kila kitu alikuwa ananiambia mamangu.
Okay.
Hivyo.
Kwa hiyo imetokea tu umepata ujauzito na ulimwambia wewe mwenyewe mama kama mimi ni mjamzito?
Nilikuwa sijui. Nilikuwa naenda shuleni nikiwa na mimba mpaka mimba imefika miezi 5.
Okay.
Hivyo. Nikawa na miezi 3 mamangu akawa ananiambia uko sawa. Uko sawa ila nenda shule uko sawa hivyo. Akaja akaniuliza ushawahi kulala na mwanaume? Nikamwambia sijawahi kwa sababu nilikuwa napenda kujitoa akili, yani kujifanya kama mtoto. Kwa nilikuwa na imani kwamba kulala na mwanaume ni lazima ulale naye. Kwa mimi kitendo kilichotokea tukulala. Kwa nilikuwa najitoa akili, sijui umenielewa hapo.
Ah, kwa hamkulala, ilikuwa tu kaenda. Okay.
Kwa hivyo nilikuwa namgomea mamangu mpaka amekuja amenipima mimba miezi 5 ndo nikaacha shule. Nikaendelea kulea mimba. Na pia namshukuru mamangu kwa sababu alikuwa hataki swala la mimi kutoa mimba.
Okay.
Alisema mtoto baadaye sitakuja kuwa lawama. Kwa kama amelitafuta mwache alipate.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa. Kwa hata kwa wazazi haikuwa shida yoyote.
Mamangu ilimuumiza kwa sababu alikuwa ananisomesha shule, analipa ada.
What happened kwa baba?
Baba sina.
Amefariki ama ilikuwa?
Yeye amefariki
When kipindi ambacho hujazaliwa ama ilikuwaje kwaje?
2004 nikiwa na miaka 4.
Pole sana. It's very hard. Na upande wa baba sasa, nini walikizungumza after realizing wewe ni mjamzito?
Kibabani huko kina baba mdogo. Walikuwa ndo wanamtafuta mzazi mwenzangu ampeleke polisi. Kwa nikagoma kumtaja.
Oh. Kaambia mimi simjui.
Simjui yeye.
Ile ulikuwaga muoni, umjui, wakati unamjua kabisa ni nani.
Yani mzazi mwenzangu nilikuwa nampenda, nisiwe Mungu. Nilikuwa nampenda pia nilikuwa natamani nimuone.
Muda wote.
Kwa hiyo hilo swala la kumchukua yeye kumpeleka polisi miaka 30 inakuwaje kuhusu huyo mtoto?
Ilikuwa ugomvi. Atamuona babake.
Mimi mwenyewe kwanza nitamuona wapi mzazi mwenzangu?
Na mimi nataka nimuone muda wote.
Yeah. Kwa hiyo niligoma kumtaja.
Okay. Sawa sawa. Pipi, nikutoe huko, nikulete huko ambapo sisi tumeanza kumuona Pipi na kumfahamu kwenye mitandao ya kijamii akiwa akicheza singeli, tunamuona ndo sana nyimbo fulani hivi za kutikisa nyama ambazo Mwenyezi Mungu amemjalia mashallah. Na natamani nifahamu huku ulikuja vipi? Ulikuja kama Vixen kutokana na zile kazi ambazo umezifanya Kayumba, sijui kuna kazi nyingine ulizifanya, ama ulikuja baada ya kuona pengine huku nikiingia nikijaribu naweza nikapata maisha fulani ambayo nayatamani niyapate?
Kwanza nisemee kwenye swala la kucheza mimi ilitokea tu. Mimi napenda kucheza cheza.
Okay.
Kwa hiyo ilitokea tu yani nacheza, nafahamika, naanza kuitwa kwenye kazi za watu. Kwamba tunakuhitaji kwa ajili ya nyimbo fulani hivyo.
Okay. Kwa maana sababu kubwa ya Pipi kuonekana kwenye baadhi ya nyimbo ni kuwa baada ya kuanza kuonekana akiwa anacheza.
Yeah. Nilipokuwa nacheza ndo nilikuwa nahitajika. Tumekuona 1 2 3 tunahitaji kuna singeli yetu, tunataka ucheze sijui nyimbo yetu hivyo.
Okay.
Baada ya kuonekana.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. The time ambao unaanza hivi vitu, unacheza, Familia ilikuwa inasemaje, haswa bi mkubwa ambaye amesimama na wewe kuanzia nyuma mpaka huku umekuja kusimama tena unafanya vitu vyako? Yeye alikuwa anazungumza nini? Kwa sababu tukitazama tunaona kama wale chura wa Uswahilini wanacheza. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakiandika comment, huyu binti inaonekana kalelewa sana Uswahilini. Ulikuwa unaziona zile?
Yeah.
Okay.
Mimi kwanza nisemee swala la mzazi wangu, yani apendi ushenzi mamangu.
Okay.
Ila si unajua katika mzazi ukizaa watoto wengi, kuna mmoja lazima utampata hasara. Kuna hisi mamangu alisema, huyu tena nimekula hasara. So walishanikalisha chini, wakaniambia hivyo unavyofanya unajizalilisha na pia unatuzalilisha sisi.
Okay.
Mimi niliwaambia kwamba mama, mimi ni mama wa mtoto, mwanangu ananiangalia. Sihitaji mwanangu awe kama mimi, lakini mimi ninachofanya kwa ajili ya kupata kipato changu. So niacheni.
Na ulianza kucheza ukiwa bado uko nyumbani ama ukiwa tayari umeshatoka?
Nyumbani.
Pale pale. Unarekodi, unamaliza, unapost tena nyumbani kwao, ndani kwao, kwenye kitanda chao.
Nilikuwa nacheza nyumbani, nikawa naingia live TikTok, napata hela. Mamangu alikuwa amini kwa sababu hela za TikTok nilikuwa sijui jinsi ya kuzitoa ya.
Unazitoa wewe.
Ila nilivyokuja kutoa mara kwanza kabisa nimetoa 370,000.
Okay.
Nikamwambia mama nimetoa hela TikTok kwa ajili ya vile kucheza unavyonikatazaga. Akaniambia mwongo. Nikamwambia ngoja nikutumie hela. Nilivyomtumia hela akaniambia, "Hey mwanangu, kumbe kweli kuna hela. Kazana." Ila tu usifanye ujinga mwanangu, si unaona tunavyodhalilika.
Yeah.
Kazana. Kwa hivyo kaja kupelekea kila nikiingia live mtu akunitolea hela akinitolea mamangu, mamangu ipo sokoni Ilala pale anauza ndimu za jumla.
Okay. Okay.
Kwa nikawa namuongezea msingi.
Msingi ya that's
Usiku amelala namfanyia surprise ya hela tu shwe.
tumie.
Nimetoa mama TikTok. Mungu akubariki mwanangu, kazana. Kwa hivyo mamangu anajivunia kwa sasa hivi japokuwa alikuwa mkali.
Ulikuwa ugomvi.
Kwa sababu watu walikuwa namna niyo. Mimi kama nilivyokuambia nimezaliwa Vingunguti huko, nimekulia Vingunguti. Kwa watu wa Vingunguti wananifahamu.
Okay.
Kwa walikuwa wanamwambia mwanao anajizalilisha. Kwa kile kitu anakibeba kama kilivyo.
Okay. Lakini tukitazama Vingunguti ni Uswahilini.
Sana.
Na pengine labda hivyo vitu ambavyo ulikuwa unavifanya umetoa kule ambapo ulikuwa unakaa. Ulikuwa ukiona watu wanafanya hivyo vitu na wewe unaamua kujifunza ama ilikuwaje kwaje?
Sijajua, lakini mimi kwenye swala la kucheza napenda tu. Ila kwa Vingunguti ukipita hata mtaani kwetu kule ukiambiwa huyu hivi alikuwa anapenda kucheza, utaambiwa huyu alikuwa anapenda kupigana. So mimi Vingunguti nafahamika kuwa nilikuwa mgomvi. Mimi ni kupigana, kugaiwa hela nilipo nikapige watu. Hivyo. Hata hivi kwa msichana walinishangaa. Walijua nitakuwa tomboy.
Nimejikuta nacheka leo kwa Pipi. Pipi kivipi? Kwa ulikuwa unavaa nguo za kiume unaenda unapigana kwanza?
Mimi napigana, nacheza gololi, naendesha mabaskeli, yani hivyo. Kwanza hawakuamini kunikuta mtandaoni nacheza. Jamani yule anacheza hivyo.
Kwa maana wewe haujawahi kwenda hata kwenye vigodoro sijui labda mashuhuri hayo hujawahi.
Nikienda labda niende nikawaangalie tu watu.
Okay.
Nitawaangalia hivyo, nitaachana nao.
Sawa sawa. Sawa, tukija kwenye huku sasa, huku ambapo ndo tunamfahamu Pipi Tida. Tunamuona anacheza, anajirusha, anafanya vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Pengine labda kwenye hivi vitu unakutana na changamoto gani hasa? Maana hakuna kitu ambacho hakina changamoto kwenye maisha yetu.
Mimi nakutana na changamoto hizi za watu tu wanavyotapeliwa. Alafu nahusishwa mimi. Kuna wengine hadi wananitishia kwamba umenitapeli wewe, alafu umeniblock kwenye akaunti yako ile nyingine nikikudaka, yani hivyo. Ndio changamoto ambayo unayopata.
Okay.
Na ya wadada labda kulalamikia. Mwanaume wangu kakufollow, sijui 1 2 3, mblock, yani hivyo.
Okay.
Hizo tu, tofauti na hapo nyingine ni kawaida.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu, ulishawahi kutongozwa na mume wa mtu ama waume za watu
Wengi tu.
kutokana na kitu unachokifanya?
Ndio.
Pengine nini unafikiria labda ukishaona hizo comment za wanaume za watu?
Mi wanaume zetu wakinitongoza ndio vile nitaingia nani, nitatengeneza kiklipu kwa shauri wa dada. Wachangamke kwa sababu nasumbuliwa sana. Mimi ni mtu mmoja. Kwa kudili na hao wanaume zao siwezi. Hivyo kwa wadada tu cha msingi mchangamke, mdili na wanaume zenu vizuri, muwasikilize. Na ningesema swala kuchangamka wadada inabidi tujifunze hata kucheza cheza hivi. Wanaume wengi sana wanapenda mwanamke ambaye anacheza.
Okay.
Mwili kuwa mteke mteke hivi. Hivyo.
Sawa sawa. Pipi, kuna kitu natamani nifahamu kwenye maisha yako haya ambayo sisi tunayaona. Ilishawahi kutokea mwanaume akakutongoza, akakudanganya kuwa hayuko kwenye mahusiano, alafu end of the day akawa yupo kwenye mahusiano, ukafumaniwa sasa na yule mtu wake?
Si nimewahi kudanganywa hivyo
Okay.
na mkaka tu, alikuwa ananiambia hayupo kwenye mahusiano hivyo, lakini kwenye swala la kufumaniwa, nilifumaniwa na mtu ambaye nilikuwa najua kabisa ana mke. Ila mimi nilikuwa na deal naye hivyo hivyo.
Nipe story hiyo ya kufumaniwa na mtu ambaye unajua kabisa huyu bwana ameoa, lakini ukasema mimi hapa hapa tunakula sahani moja. Kuna ile taarabu wanasema tutabanana hapa hapa sote kwa mume mmoja. Hiyo nimeipenda hiyo. Nipe story.
Huyo kaka aliniambiaga ana mke, lakini mke wake alikuwa mjeuri.
Okay.
Ila kipindi ambacho na date naye sio Pipi Matrida jina langu.
Okay.
Kwa mke wake alikuwa mjeuri. Kwa sisi wanawake ambao masingomaza, tunavo date na ume za watu, tunaenda kutokana na wao wanavyotuambia madhaifu ya wanawake zao.
Okay.
Mke wangu mjeuri, mke wangu nikimwambia kitu asikilizi. Upande wa mwanaume, mwanamke anasimama yeye.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu kinanikwaza, nahitaji furaha.
Okay.
Kwa mimi kama single mother inabidi nimfurahishe mwanangu alipiwe ada.
Sawa sawa, aende shule akasome.
Yeah. Kwa mimi nilikuwa namsikiliza yule kaka kila anachofanya, namsikiliza, yani kama mke, kwa sababu hadi alishai kunipangia.
Okay.
Yeah. Baadaye mke wake alivyokuja kujua akanikanya.
Na
Nikamkataria, nikamwambia si date naye dada.
sitembee na mumewe. Na alikuwa amezaa naye huyo mkewe.
Yeye amezaa naye mmoja tu.
Watoto ngapi? Okay.
Kwa hakaja kunikanya tena mara pili, nikamwambia dada, nimekuambia sitembei naye.
Usinisumbue.
Akaniambia no, nimekuuliza leo kwa sababu kama unamhitaji nikuachie.
Ah.
Nikamwambia no, kuniachia sitomuweza. Mimi na imani namuweza kwa sababu tuko wawili. Nikiwa peke yangu sitoweza.
Sitomweza kabisa.
Kwa nikamwambia hapana, sitembei naye.
Okay.
Mara ya tatu nikapiga simu, simu yake yule kaka alinisave mama. Kwa sababu unajua simu ya mama mkwe inaheshimiwa. Kwa hiyo ikiita mama, yule dada alikuwa hapokei, anajua ni mama yake mwanaume.
Okay.
Kwa siku hiyo imepiga asubuhi, mama mwanaume sio alikuwa ni amelala. Kwa akapokea, kupokea sauti yangu. Kwa halo. Yaani ile si unajua ile amepokea, mimi niko na imani kwamba hii simu haiwezi ikapokelewa na mke wake.
Hawezi kapokelewa na mkewe.
Na mwenyewe aliniambia hivyo hawezi kupokea.
Okay.
Kwa hivyo piga baba. Wewe smart wewe. Ndio niambie. Yaani nilikuwa sina tena nani, ndio niambie.
Oh, huna cha kumficha.
Wewe nilikwambiaje? Eh? Nilikwambiaje sasa nakufuata kwenu? Nikamwambia poa, nipo dukani nakusubiria.
Asante.
Kwa akaja kweli dukani na nikawa namuona yule pale anakuja. Sasa mimi nilihisi akija tunaongea kwamba wewe sio kwenye, kumbe nakuja kupigwa. Kwa alivyokuja alinipiga.
Sasa wewe ulikuwaga bondia on that time. What's happening?
No, sasa hivi yani ni usichana.
Okay.
Yani usichana ule sipendi kushikashika sijui maugomvi ugomvi.
Ugomvi umeweka pembeni. Okay.
Kwa alivyokuwa anakuja nikawa nimejiandaa kwamba nimwambie hapana sijui hivi na hivi sio hivyo hivyo. Sasa yeye kaja na kunidaka kunipiga. Amenipiga sufuria, ila nilibahatika kumshika nywele nilimvuta. Kwa hiyo ndo akalia nikaonekana nimempiga.
Mati kanipa mbinu mpya ya kupigana. Bwana, tukikutana njiani ukitaka kupigana na mimi nitakuvuta nywele. Ehe.
Kwa ndo hivyo.
Ila alikupiga in reality.
Yeye alinipiga sana.
Okay.
Sana alinipiga.
Alipata bahati labda kukuchana na viwembe. Unajua wengine wana tabia ile ya kubeba na viwembe, wakija wanakuweka alama, wakwambia hii alama itabaki kama kumbukumbu kichwani.
No, aliniharibia tu baadhi ya midori yangu ya dukani.
Okay.
Kwa alidondosha, kuna mmoja mguu chini ulivunjika kile cha si unajua midori ile yeah.
Ile ya kusimama, ile ya kuvashwa nguo.
Yeah.
Na on that time hiyo biashara alikufungulia mumewe ama ulifungua mwenyewe?
Nilikuwa kwanza namiliki biashara ya mume wake Tigo Pesa.
Okay.
Kwa biashara ile hajanifungulia mume wake ila
Ulifungua kutokana na hela ambazo
na hela za mume wake ila hajanigaia. Ila mimi mwenyewe nilikuwa najua mbinu gani.
unajiongeza.
Yeah. Kwa hivyo aliniharibia tu nani baadhi ya vitu vyangu, watu wakanishauri mpeleke polisi, nikaona no, mimi nina makosa.
Kawaida.
Siwezi kumpeleka polisi, siwezi kushtaki kokote. Kwa sababu ni alinikanya. Kwa nikaapa toka hapo siwezi kutembea na mume wa mtu. Japokuwa ndo watu ambao wananizingira.
Ndio wanaokuzunguka sana.
Na alafu ambao wananipa sana hela zao.
Oya ndugu zangu, popote mlipo, mimi nikisikia mmetaka kumpiga ndugu yangu kwa sababu tu ya wanaume zenu, kiukweli tutapigana, kwa sababu Wanaume zenu wenyewe ndo anamfuata. Sidhani kama yeye ndo anawatongoza. Sijawekaga hilo kichwani. Wewe ndo unatongoza, kushawahi kutongoza kwanza?
Hapana.
Unaona? Hajawahi kutongoza. Lakini labda kuna mtu uko na crush naye sasa fulani nampenda sana. I wish one day niwe naye.
Kuna mkaka mmoja nampenda ila nitaharibu mahusiano yangu. Kuna mkaka mmoja nampenda ila basi tu.
Kwa maana sasa hivi Mati yuko kwenye mahusiano
Ya, nipo kwenye mahusiano.
na Mtanzania.
Tanzania mkaka tu.
Okay. Age ni miaka mingapi?
Huyu ana 30.
Okay.
Lakini na imani sifiki naye kokote. Ila ni ananipenda sana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unasema ufiki naye popote?
Ananizuia zuia vitu yani.
Kama
Usifanye hiki. Fanya hiki. Sasa hivi inabidi yani hivyo.
lakini ulisema ukipata mwanaume ambaye ana miaka kuanzia 30 na huko
Mimi anisikilizi. Mimi yani nikimwambia kitu yeye hawezi kusikiliza. Ila mimi nimsikilize. Sasa mimi hivyo vitu. Kwa na imani tu hata miezi 6 sitofika naye. Ni bado mpya.
utapata mwingine.
Tampata mwingine.
Sawa, tukiwa tunamalizia, maana nataka tuingie kwenye segment nyingine ya kuzungumzia watu sasa. Tukiwa tunamalizia, labda kwenye hizi situation ambayo umepata nafasi ya kuzipitia, kuna situation yoyote ambayo unaijutia kabisa, unasema mimi haiwezi kutokea kitu kama hichi nikakifanya tena, hizi za kupigwa na kwa sababu umetembea na mume wa mtu, za maisha kuwa vurugu vurugu, alafu mwisho wa siku kaja ukasimama tena, kuna kitu ambacho unakijutia?
Mimi najutia tu hiyo kutembea na mume wa mtu kuja kupigwa.
Okay.
Kwa sababu alinidhalilisha afu akaniwekea kama kunichukia uadui.
Kwenye maisha yako na hujawahi kuwa na uadui na mtu?
Sipendi.
Okay.
Tena najiona kwanza naonaga nimekosea kwa sababu alishanionya muda mrefu na nikashindwa kumsikiliza mpaka ikatokea hivyo kunipiga, na mwanangu akawa anamuogopa kwa sababu kipindi ananipiga mwanangu alikuwepo.
Okay. Alikuwa pembeni na akaona.
Kwa mwanangu alikuwa kama anamuogopa.
Na on that time mwanao alikuwa akionana na huyo, labda anakutana na huyo mwanaume ambaye alikuwa anadate naye ambaye ni mume wa mtu, na alikuwa akimpa hela.
Anamuita baba mpaka kesho.
Okay.
Kwa sababu ni watu wa mtaani kwetu huko kwa mama.
Okay. Sawa, nikutoe huko.